Nataka tuone kwa kiwango gani ambavyo mmeathirika na tatizo hili na chanzo chake ni nini hasa hasa.
Ya, kwa kifupi taarifa hizi tumeshazitoa kwa kiongozi wetu afisa elimu, nadhani yeye atakuja kueleza mambo yote. Kwa hiyo mkitaka taarifa zote zingine nadhani mtamuona yeye atawaelekezea. Lakini kikubwa tu moto umeibuka ghafla na tumeona ukiwaka kutokea kule. Chanzo halisi hatukijui, lakini kwa sababu ni maeneo na ni jengo ambalo lina umeme, pengine tunahisi kwa sababu hakukuwa na namna ambavyo kuna mwako wote mwingine sehemu yoyote ambao labda pengine ilikuwa inaashiria viashiria vya moto. Kwa hisia zetu kwa sasa hivi labda pengine hiyo shoti ya umeme labda ndio iliyosababisha, kwa sababu hili bwalo tulitumia mara kwa mara na wanafunzi hawakai sana. Kwa hiyo tumepata taarifa, tumefika huku, tumeona, yani tumesogelea huku, tumeona moshi, tumeona, kwa hiyo tukaona jengo linawaka na tukatoa taarifa kwa wenzetu wa msaada wa zimamoto, na tunashukuru wamefika, wametusaidia ku rescue the situation, angalau kudhibiti moto usisambae katika maeneo mengine.
Pengine moto huu sasa umeathiri vipi kitaaluma?
Kwa sasa ni lazima ni mapema mno kufanya tathmini, lakini kama ili kwa madhumuni ya jengo hili, hata Jumamosi hii tulikuwa tuna plan na mwenyekiti wangu wa wazazi tufanye kikao cha wazazi wa kidato cha pili na cha nne. Kwa hiyo maana yake kwa hali hii wewe unaweza ukaniongezea athari ambayo unaweza ukaitathmini tu kwa namna ilivyotokea. Lakini kikubwa ni kwa sababu pia jengo hili huwa tunalitumia katika shughuli za kimitihani na shughuli zingine, hata kukodisha kwa wale ambao wakijitokeza mmoja mmoja kwa ajili ya kuongeza kama mfuko wa uzalishaji mali wa shule. Kwa hiyo hizo zote ni athari za haraka haraka ambazo tunaweza kusema, achilia mbali viti na vimeza vichache ambavyo vilikuwepo humo ambavyo mpaka sasa hivi hata hatujui idadi yake, ambavyo pengine navyo pia kwa namna moja vimeathirika. Kwa hiyo athari ya kitaaluma ipo kwa namna ambazo nimekuelezea.
Lakini hakuna darasa lolote ambalo limeathirika.
Mpaka sasa athari kama unavyoona moto, manake tunashukuru wenzetu wa zimamoto wamedhibiti moto usiweze kusambaa katika maeneo mengine ya madarasa. Kwa hiyo hilo sisi kwetu ni shukrani, na natoa shukrani hizi kwa jeshi la polisi, kikosi cha zimamoto kwa msaada wao, lakini pia wenzetu wa bandari ambao nadhani lori hilo unaliona na jinsi ambavyo wameweza kurescue hii situation kwa haraka zaidi, angalau kudhibiti moto usisambae katika maeneo mengine. Hii kauli kwangu ni muhimu sana, kwa sababu vinginevyo moto huu kama usingedhibitiwa mapema, sasa hizi tungekuwa tunaongelea kitu kingine. Kwa haraka haraka watoto wangu wameathirika kwa taharuki. Yaani maana yake kama sasa hivi tulikuwa na session zinazoendelea, maana yake sasa hivi hiyo session yote haipo. Kwa hiyo hiyo tu hizo athari hizo na zingine ambazo zinaweza zikaendelea. Lakini maelezo mengine mkiyahitaji zaidi, viongozi wangu nadhani watawaeleza zaidi, kwa sababu nimeshawaripotia wao.